Fahamu aina za marafiki ujue yupi anakuua. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kama samaki anavyohitaji maji ili ale maisha, nasi tunahitaji marafiki ili kula utamu na uchungu wa maisha. Wapo marafiki watakaokushughulikia hadi useme sina hamu na marafiki, kweli kikulacho kiko ndani yako. Hakuna rafiki wa kweli duniani. Marafiki wa siku hizi ni kunguru tu. Sihitaji tena marafiki. Ukidhani unamkomoa mtu kumbe ndo unajimaliza. Kwanza usipokuwa na marafiki utaitwa mchawi. Lakini wengine watakwambia unaringa kwenye hamna. Kumbe hoja hapa sio kuvunja urafiki. Hoja ni kutambua marafiki wa kudondosha na marafiki wa kuwakumbatia. Mtumishi wa Mungu T.D. Jakes wa Marekani anasema, kuna aina tatu za marafiki: confidants, constituents na comrades. Sikiliza sasa, maana nafunguka kama ifuatavyo. Ada yako ni kusubscribe channel ya Ananias Edgar na kushare mara nyingi zaidi. Wa kwanza ni confidants. Hawa ni marafiki wanaokupenda bila masharti. Wako nawe katika kupanda na kushuka kwako, katika taabu na raha zako, katika utajiri na umaskini wako, katika njaa na shibe yako. Ukifungwa watakuja. Hawatapiga tu simu, ukilazwa watafika, sio kutuma pesa tu. Ukihitaji dhamana watakuwekea bila kutangaza. Ukiharibu kazini hawatakuaibisha mitaani. Ukiishiwa hawatakukimbia. Ukilia watalia pamoja nawe. Hawa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hawa wanakupenda kwa vitendo na shilingi, na si kwa maneno na ngonjera. Confidant ndiye mfariji na mdhamini wako wa kwanza unapopatwa na magumu, kaa naye karibu. Unaweza kuwaeleza hadi yako ya moyoni, na kamwe hutoyasikia nje. Wanaaminika zaidi ya ndugu wa damu, ni wastaarabu na waelewa pia. Huhitaji kujipendekeza ili wakupende. Akikusaidia jambo hatangazi kwa mtu kama shosti yako aliyekupa bukuteni, akakutangaza. Hawa ndo akina friends in need are friends indeed. Ni marafiki wa kufa na kuzikana. Ukiwa nao unapata peace of mind badala ya stress. Hutaweza kutimiza maono yako bila hawa watu. Jitahidi kuwafahamu. Watu hawa waliumbwa wakusaidie katika mambo yako kwa maombi, ushauri na kukuonya pia. Hawa ndo Mungu alituagiza kuambatana nao. Hebu tusome Mithali 18 mstari wa 24. Unaposema hutaki marafiki tena, inaonyesha jinsi gani ulivyomjinga, na ndio maana Mungu anasema, acheni ujinga mpate kuishi. Rafiki wa pili ni constituents. Hawa ni marafiki wa uaji, marafiki paswa kichwa, marafiki maslahi, marafiki wanafiki na wapuuzi sana. Watakupenda kwa sababu ya vitu ulivyonavyo. Wakivipata wanakutema kama jojo. Wanaitwa akina bebi omba usifirisike nikakukimbia. Akina firisika tujue tabia ya mkeo. Akina hapendwi mtu inapendwa pochi. Akina mkono mtupu haulambwi. Akina wivu sina ila roho inauma ukipata mume. Constituents ni marafiki wa ajabu kweli. Ukifanikiwa wananuna. Ukipata mchumba wanamzengea. Ukizubaa wanakuolea kachumba kako. Ukipata mume wanahakikisha wanatembea naye kwa sababu wanaume hawasemagi hapana, ukiwabipu wanapiga. Ukiwaonyesha mali zako wanakuletea wezi. Wakikupiga tafu watakutangaza. Hawana siri. Wanaitwa good for nothing. Ni washenzi na ndo wameharibu maana ya urafiki. Wameumiza watu wengi. Najua hata wewe ni muhanga. Ulifukuzwa kazi kwa sababu ya marafiki hawa. Mchumba wako aliolewa na rafiki yako. Pengine huyo mume uliye naye alikuwa wa rafiki yako. Ukamzunguka. Nenda ukatubu maana vya shetani huliwa kuzimuni. Hiyo tenda unayofanya, yawezekana ilikuwa ya rafiki yako ukaipiga juu kwa juu, ukajiona mjanja kumbe mpuuzi tu. Pengine huo mradi unaofaidi proposal iliandikwa na rafiki yako ukamzunguka. Fanya umrudie muyamalize, kwani malipo ni hapa hapa duniani. Ukimweleza habari za wazo la biashara unayotaka kuanzisha atakuibia hilo wazo. Ukimweleza habari za mpenzi wako atakuibia.
Ukimweleza siri za ndani atazitoa nje. Akija kukutembelea kwenu macho kodo kwa dada zako. Ukimkaribisha kwako atamezea mate mumeo utadhani fisi. Kumbe shosti yako. Wanaitwa sadist. Hata ukifanya kosa wanakuunga mkono. Utasikia wamekukamata na vikombe ofisini kwenu. Hamna shida. Mbona wengi wanaiba tu. Mwanao amefeli form 4, usihuzunike sana, kwani kufeli shule sio kufeli maisha. Mwanao si wa kwanza kufeli bana, twenzetu tukacheki game. Rafiki wa namna hii anajidai kukupenda anapokuona, lakini mnapoachana ndo amekufuta akilini. Wewe ndo wa kumpigia simu kila siku. Ukiona kakupigia simu jua kuna jambo. Kama sio mzinga basi kuna shari. Akiona simu yako anasema huyu bwege anapiga kapata pesa nini? Halafu anakusengenya na kukushusha hadhi anapokuwa na washikaji zako. Anatangaza mambo kukuharibia. Wana tabia za Kiswahili haswa. Watu hawa walikuwepo tangu enzi za Biblia. Yakobo alikuwa constituents kwa Esau, akamuibia baraka zake. Ni wazuri katika kukupa changamoto za kimatumizi na sio utafutaji. Hawaoni fursa, hawajishughulishi, hawana maono wala mipango inayohusu maendeleo. Atapenda mpoteze muda kwenye starehe. Hutaweza kufika unakokwenda usipowadondosha mapema marafiki wa staili hii. Watu wote kwenye meli wangeangamia kama wasingemtupa Yona baharini. Wengine ni comrades. Hawa ni marafiki wanaokuja kwako kukusaidia kutekeleza jambo lako na baadaye huondoka zao. Hawahitaji lolote kutoka kwako. Ni marafiki wanaopigana. Na hawa ni kama ngazi ambayo inahitajika sana wakati nyumba inajengwa. Lakini nyumba ikishakamilika itaondolewa ila nyumba itabaki. Simon Mkireni alikuwa comrade wa Yesu. Alionekana tu wakati wa kumsaidia Yesu msalaba na kuufikisha Goligota. Baada ya hapo alitoweka. Comrades si marafiki wa kudumu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.